Asante sana Jesse John. Kwa ujumla mechi ni nzuri, mechi tamu, inaonekana kuwa ni ya ushindani, lakini pia ikiwa inavutia. Competitive football au competitive match, lakini pia ni entertaining match. Watu wanaburudika, japo watazamaji leo si wengi kivile, lakini kwa ujumla ni mechi nzuri. Naweza nikaona kwa nini Namungo wapo hapo walipo, si kwa kubahatisha, ili kwa mipango ya kutosha kwa uwezo wao kiwanjani. Timu zote zinacheza vizuri na kila mmoja anajaribu kutengeneza nafasi, lakini bahati mbaya au bahati nzuri kwa kila mmoja ni kwamba nafasi zinazotengenezwa na mwenzake bado hazijamsaidia. Yanga ameonekana kucheza mpira mwingi sana eneo la kutoka katikati kwenda mbele na wanafika sana, lakini bado hawajabahatika ama hajaweza kugeuza hizo move wanazotengeneza kuwa mabao. Niende kwa takwimu, kitu ambacho kitasaidia sana kutupa picha halisi. Yanga amekwenda kwenye penalty box, maana yake kwenye final third kutafuta bao mara 20. Kwa maana ya kwamba kila baada ya dakika 2.25 wanaingia kwenye penalty box, na Namungo wamefika mara 9. Kwa hiyo ni kama nusu ya njia, halfway, na kila baada ya dakika 5 maana yake Namungo ndo wanafika kwenye eneo lao la mwisho. Mipira iliyopigwa golini, on target Yanga mipira 4, off target 5, jumla 9. Namungo on target 3 na off target 2, jumla 5. Mashambulizi yaliyokaribia kupata mabao au kuzalisha mabao, Yanga wamepoteza nafasi 4 ndani ya penalty box na Namungo nafasi 1 ndani ya penalty box. Na Yanga katika hizo 4, 3 ni ndani ya goal area, kale kadogo mbele ya goalkeeper. Nje ya penalty box hakuna timu ambayo ameshajaribu kupata nafasi na wakaikosa. Ukiondoa mpira mmoja aliopiga Mapinduzi Balama ukaenda kugonga mwamba. Mashambulizi kupita pembeni, Yanga kushoto mawili na Namungo hakuna. Kulia timu zote mbili inaonekana ndo zina chaji zaidi. Yanga amepiga krosi 8 na Namungo krosi 5. Kwa hiyo unaweza kuona timu zote mbili zina nguvu zaidi upande wa kulia kwenye flank ya kulia. Taeleza baadaye kinachokiona kiufundi zaidi. Fouls ndani ya penalty box hakuna, lakini nje ya penalty box fouls 4 kwa upande wa Yanga na 9 kwa upande wa Namungo. Offside 3 kwa Yanga, 2 kwa Namungo. Kadi mpaka sasa hivi hakuna, bao hakuna. Kona Yanga amepata kona 5 jumla, lakini hazijamsaidia. Na naweza nikasema kwa record ambazo ninazo nikirudi nyuma kwa mechi ambazo nimeshuhudia Yanga tukiwa kwenye majukumu, hawajawa wazuri kabisa kwenye matumizi ya kona, kwa sababu wanapiga kona nyingi lakini haziwasaidii kupata bao. Kama watakwenda hivi, manake kuna uwezekano wakenda kumaliza mechi dakika 45 kipindi cha pili wakiwa na kona 10. Sasa hatujui, labda second half watakuja na plan B baada ya kuwa benchi la ufundi la Yanga nafikiri wameona haya pia, kwa sababu wanafanya follow up au wanafanya scanning kuweza kuona nini kinachoendelea ama performance kwa ujumla, performance cycle analysis ambayo itawapa takwimu zinazoonyesha nini anafanya nini, nani anafanya nini, wakati gani na kwa nini. Kona kwa upande wa Namungo hakuna. Maana yake mashambulizi ya Namungo si makubwa kivile kiasi cha kwamba kuipa pressure back line ya Yanga, hatimaye wakatoa mpira kwenye mstari wa mwisho ama kwenye mstari wa goli, goal line. Kwa maana hiyo Yanga wanakuwa na faida ya kwenda mara nyingi, wamepata kona nyingi, lakini bado inaonyesha kabisa kuna shida kwenye kujipanga ili kumalizia. Mazuri KPIs, defense ya Yanga iko vizuri, wametulia, wanajipanga vizuri, wana utaratibu mzuri wa kugawa mipira kutoka eneo la katikati, fine supply tunaita, ama ugawaji wa mipira, lakini coordination kwenye upande wa kulia iko vizuri, na ndio maana imeleta cross nyingi wakiwa wanatoka fullback ya kulia kwenda upande wa kulia wing ya taka, lakini chance au nafasi zimepotea nyingi. Combination sio nzuri upande wa kushoto kati ya Patrick Sibomana na mwenzake Nchimbi. Kwa upande wa Namungo wako vizuri, watulivu muda mwingi, wana nidhamu ya kupasi mipira ama kupeana mipira, footwork yao ama kugana mipira ni constant, haibabaiki babaiki, lakini vinginevyo wako sawa sawa.
Mwalimu Kashasha, Yanga wanaonekana wanapanga mpira vizuri sana, lakini tatizo ni katika finishing point pale. Tatizo ni nini hasa unaliona? Lakini inaonekana wanacheza mpira ground football unaiona.
Naam Jesse, shida ni kwamba hawana watu ambao ni skillful, watu ambao ni wabunifu, watu ambao wana maarifa ya kutosha kucheza kwenye final third, kwa sababu mipira inayotoka eneo la katikati maana ni kwamba kuna ushirikiano wa kutosha kati ya backline na midfield. Build up Ya Yanga iko vizuri sana. Niyonzima, Balama Mapinduzi pamoja na Fei Toto wanachezesha timu sana. Sasa mipira inayokwenda mbele, unaweza kuona mipira mingi ikienda upande wa kushoto, mara nyingi inachelewa kurudi. Wanakwenda mpaka kwenye goal line, unamkuta Siboma analazimika kugeuka, anapiga back pass ili waanze upya. Lakini mipira inayopita kulia mingi inafika, na hatari nyingi za Yanga zinatokea kulia. That means wanahitaji kuangalia faida ya washambuliaji wao kutoka pembeni, hasa upande wa kulia, wide attackers wanaletaje mipira, wabadilishe mipira. Lakini kama una mtu ambaye by nature anaweza kufanya hiyo kazi, ni ngumu sana kupata mafanikio kwenye eneo hilo.
Naam, dakika 45 za kwanza bado bao ni bila kwa bila, timu ziko mapumziko. Twende kupata wadhamini wetu. Kumekucha uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Namungo Chiwatu, Chiwatu Namungo. Namungo Chiwatu. Dakika hii ya ngapi? Ni dakika ya 6 ya kipindi hiki cha pili. Dakika ya 6 ya kipindi cha pili. Kona iliyopigwa pale na Manyanya ule. Mchezaji jezi nambari 7 inamkuta beki aliingia kipindi hiki cha pili, Edward Manyama. Huyu alishawahi kucheza Yanga Afrika huyu.
JKT Ruvu Na Yanga Afrika.
Na Yanga Afrika na JKT Ruvu, anakwenda juu hewani. Ananodi mpira pale, Mwalimu Kashasha anaweka ndani ya kamba.
Asante sana Jesse John. Tumezungumza mara nyingi matumizi ya kona. Yanga amepiga kona tano, hakuna hata moja. Kona ya kwanza wanaitendea haki kwa maana ya 4 B's. Be active, be aware, be organized, be prepared. Sasa wao wamekuwa organized kwenye kipengele hivyo vinne. Imekwenda moja kwa moja kichwani, na yule ni fullback wa kushoto na ni mrefu ana kima. Amekwenda amenod spiking head, ule mpira ukenda ukapita juu ya mkono wa Metacha Mnata, lakini back line ya Yanga na viungo wao wote walikuwa wamekaa kambani. Kukosa mawasiliano imempa faida Manyama ambaye ameangalia pengo ama mwanya huko sehemu gani, akaweka goli ambalo halina utata, lakini kilikuwa ni kichwa fulani hivi kizito cha nguvu. Kwako Jesse John.
Nikikumbuka huyu hapana shaka ndio anaitwa Edward Chazi huyu.
Ndio huyu huyu anacheza mguu wa kushoto.
Kushoto sana, fullback mmoja mzuri sana aliachwa Yanga huyu akaenda JKT sijui na Namungo.
Mzuri sana, mstaarabu, mtulivu, yes. Yes, yeah, mtulivu sana.
Na ni mrefu hivi
Mrefu yeye, mwembamba. Mchezaji mmoja mstaarabu sana.
fullback huyu. Beki wanasema preferable tall.
Preferable tall, mrefu huyo kama Mwalimu Johnson.
Hatari sana. Yuko chini mchezaji mmoja wa timu ya Yanga. Bao ni 1-0. Makosa ya organization ya defense na goalkeeper vile vile ametacha ile.
Backline. Yes, kabisa. Wamekosa mawasiliano ya lugha pamoja na vitendo. Body language haikufanya kazi pale. Kawapanga akatulia. Kwa katika matukio kama yale lazima kuendelea kuchaji na kuwa reactive. Nini kitatokea? Kwa sababu nilikuwa ninakuonyesha Jesse kabla kona hajapigwa. Walikuwa wanasukumana, ina maana nafasi zinabadilika. Shape ya wachezaji walivyojiorganize pale, sura inabadilika kutokana na wanapokimbia kimbia. Kwa hiyo walikosa mawasiliano, visual and verbal communication. Kwako Jesse On. Imeanza mapema mno. Na ndio maana walinzi wa Namungo ni kama vile walishagundua, walisimama, kwa hiyo walimweka kwenye mtego na akaingia kwenye mtego ule. Mshambuliaji wa Yanga aliyekwenda kujaribu kuconnect ule mpira akihisi utatoka nje kwenye mlingoti.
Sifu Chenjela wa jijini Dar es Salaam anafuatia kwa makini akitakia ushindi timu hii.
John, ni bao moja zuri, lakini niseme tu ni msifu mwalimu wa Namungo, amefanya sawa, ameuskani mchezo first half, akaona matatizo ya Namungo yalikuwa wapi, kwa nini walikuwa wanacheza sana chini na kwa nini mashambulizi yalikuwa ni mepesi kupitia upande wa kushoto. Kaleta mtu ambaye ameonekana sasa kama engine room ya Namungo iko kwa Charles Manyama. Amekwenda deep kwenye penalty box akijua kabisa ule mpira utakuja. Lakini seme sifa mojawapo ya Namungo, wana fiziki kwa maana ya ubora wa utimamu wa mwili, wana nguvu. Kwa hiyo mtu ukijigonga kwa mchezaji wa Namungo lazima umejipanga, haonekani kutetereka. Alichokifanya, amepewa ule mpira, katulia, kapunguza wa kwanza, kapunguza wa pili, hapa akapiga missile blockbuster moja la mguu in step standard shot upande wake wa kulia ambako ni kushoto kwa Metacha Mnata. Kama naweza ni vipimo pale, nadhani ni ule umbali wa kama mita 16 17 hivi ndani ya penalty box, lakini kama ni kasi ya ule mpira basi ni kilomita labda 80 kwa saa. Unaweza ukaimagine ni mwendo gani wa kasi au mwendo gani kasi wa gari kama inakimbia kwa kiwango gani. Kwa kweli ni mpira mzuri na Namungo wamebadilika second half. Sabu za mwalimu alizofanya, nadhani aliona mengi kama nilivyosema Jesse kwamba mwalimu akiona anafanya mabadiliko kulingana na anachokiona nini kitakachomsaidia ili kuleta tija kwenye timu yake.
Niletee maji ya kunywa hapo nani chini hapo chini.
Na anakwenda benchi Ditram Nchimbi, nafasi yake inachukuliwa na Rafael Daudi. Nitakuletea maji hapo, maji Surubudra.
Niletee maji, naona koo limekamata sasa hivi. Ni shughuli ya Namungo leo sio ya kawaida. Haya. Ameingia Edward Loti, ametoka Nchimbi. Ametoka Nchimbi. Kocha wa Yanga anaongea mwenyewe huku mikono, kichwa, miguu, anakuja kwenye benchi kama vile mtu ambaye asije akaanza kupata makopo kati ya mfukoni. Hali imekuwa ni tete. Mashabiki wa Yanga wanapiga piga kelele huku. Haya. Anakwenda kule Adem Saleh, Adem anapiga majala huku anakwenda moja juu juu kule, anapoteza kule, anacheza kule bado. Anakimbia kule Edward Loti yule, Loti anachukua Loti, Loti, Loti anachukua Loti kule. Anapoteza mpira pale. Anawahi pale Fei Toto. Haya, wameuchukua wenyewe. Wenye mpira wamekwenda, watu wa Ruangwa hao wanakwenda huko, wa Ruangwa wanakwenda hatari kule. Inaingiza moja pembeni kule, anakwenda kwa kasi kule, nani yule anakwenda kule Makanga. Anakwenda Makanga, anapiga kule Caesar Fuente, anakwenda Makanga, anaingia nao kule, lakini ananyang'anya pale na Deus Kaseke anachukua kule Fei Toto. Fei Toto. Gonga moja huku sasa, anakwenda kwake Niyonzima. Niyonzima anakwenda, Niyonzima anakwenda, Niyonzima anakwenda, Niyonzima anakwenda, Niyonzima anapiga through pass moja kule, anatokea kule Molinga anakwenda, Molinga anakwenda, Molinga anakwenda, Molinga na dua. Anachukua kwenda kule sasa huku bado lakini ananyang'anya mpira pale mchezaji wa timu ya Yanga huyu Tariq Saif. Kutoka katika tari mpira kule. Haya. Anakwenda Hashim Manyanya, Manyanya anakwenda, Manyanya anakwenda, Manyanya anakwenda, Manyanya anapigwa mtama, anainuka anakwenda Manyanya huyu hatari Manyanya. Inakwenda kule Bigimana Bryce anakwenda na utika chake mpira umetoka nje kuna kurusha kule kilango la timu ya vijana hawa wa Namungo. Huyu Charles Manyanya.